Tunamwabudu shetani kanisani.
Ongoja. Ati nyinyi huwa mnamwabudu nani?
Shetani. Shetani.
Swali ni wewe na nani?
Mimi my friend.
Nawauliza shetani afanye namna gani?
Ashindwe.
Shame on you.
Nipe sababu tatu mbona hamumwabudu Mungu?
Kwa sababu tuko busy.
Namba 2, mkimuita yeye huwa anawa
anatuchekelea. Jambo la mwisho ni kwamba wakati tunakusanyika na kuomba pamoja,
Ehe, mkiomba pamoja,
hapendi kukaa katikati yetu.
We, maisha ni magumu sana hapa Kenya, but najua Mungu ana mpango na sisi.
Hana mpango na sisi.
Unamaanisha nini we mzee?
Sisi ndio tuko na mpango ya kumshinda.
Kwani vile nyinyi huenda church Sunday huwa mnaenda kufanya nini?
Wakati huo huo.
Yes, wakati huo mmoja sisi tukimwabudu Mungu, nyinyi huwa mna
tunamwabudu shetani kanisani.
Ongoja. Ati nyinyi huwa mnamwabudu nani?
Shetani. Shetani.
Swali ni wewe na nani?
Mimi my friend.
Nawauliza shetani afanye namna gani?
Ashindwe.
Shame on you.
Kwani nimekosea? Si shetani anafaa kushindwa?
And I say again, shame on you.
I will also say it again, shetani ashindwe.
Wewe, mambo ya pombe wache.
Rais bwana, hadi we mwenyewe ushaisema hii Kenya ni nchi ya Mungu.
Really? Ulisikia wapi? Kwa sababu hii ni nchi ya Mungu. Sio mimi. I will not agree.
Rais bwana, wewe huwezi mwabudu shetani.
Wewe unajuaje?
Kibet, nipe sababu tatu mbona hamumwabudu Mungu.
Kwa sababu tuko busy.
Namba 2, mkimuita yeye huwa anawa
anatuchekelea. Jambo la mwisho ni kwamba wakati tunakusanyika na kuomba pamoja,
Ehe, mkiomba pamoja,
hapendi kukaa katikati yetu.
So mmeamuaje?
Sisi tunamuondoa.
Mnamuondoa wapi?
Katikati yetu.
Hey.
FAROUK KIBET.
Pangale, mapangale.
Ati sisi huwa tunaabudu shetani kanisani.
Hey. Kwenye hii dunia.
Wewe na ni sawa, umetutobolea siri hiyo, ni part 1. Tafadhali next time tutobolee part 2. Because I'm telling you guys, it's not the slip of the tongue. Mnakumbuka Kenya kwisha, mkasemaga ni slip of the tongue. Guess what is happening right now? Kenya inakwisha.
Monsa mom nana mo bio.
Guys, mbele ya watu ame confess. Guys, ame confess. The posh part, the posh part.
Monsa mo bio, monsa mo bio wabrɛ.
Tulijua, tulijua. Anyway. Hey, yani this is overwhelming. It is too hot of a tea. Too hot ini porridge. Guys, ini uji kuja na kijiko. Anyway, must go.
Wow, very interesting.
Bwana Rais, jana nasikia uliongelea kuhusu watu waliokuwa abducted. Hebu rudia tena nikusikie mimi mwenyewe personally.
All the people who disappeared.
They didn't disappear. They were abducted.
Or who were abducted in what you said. All of them have been brought back to their families and to their homes.
Ongoja. Ongoja Bwana Rais. Internet never forgets. Huyu wewe hapa 8 months ago.
If there is a family that their child or their friend or their relative went to a demonstration, whether it is last year or this year, and never came back, I want to know the names because I will take firm and decisive action. Because as I talk to you today, I don't have a single name of somebody who has been abducted or disappeared.
Hakuna uongo hiyo, uongo hiyo.
I do not want a situation where a Kenyan disappears. There were days when people were found 20, 30.
20, 30 meaning?
I'm not a madman.
I know what I'm saying.
Eh? Continue.
2030 in River Yala here.
Hii ni maajabu.
Executed. I want to promise you and promise the people of Kenya that under my administration, there will be no Kenyans in River Yala or any other river or in any other place.
Any other places. Na wakati miili zilipatikana hapa Kware.
I wonder.
What's your say on that?
I have given clarity and firm instructions that nothing of that kind of nature will happen again, and that it was my commitment as I became president that extrajudicial disappearances of Kenyans will not be part of what we are doing as a nation.
Kukuamini tu wewe ndo kitu naomba nilaaniwe nisiwahi jaribu Kasongo.
Hiyo Kasongo ni sawa, ni wimbo mzuri sana ambaye ilikuwa inaendelea, so hiyo Kasongo tuendelee naye.
Wacha niongee na Kindiki kidogo.
Leo Kamam. Ameamua hata soprano inaweza piga kelele. Umesikia Kamam akikelelesha Ruku akimwambia ati now you are no longer an MP, you are a CS.
Sasa wewe si mbunge tena, wewe ni waziri.
Huyu Ruku alikuwa MP afu akafanywa nini? CS. Sawa, tunaelewana mpaka hapo? Sasa Kindiki sikako kwa Kamam.
Obuli omuntu oboswa. Buli tebakwatagana.
Si ako kwa crowd. Huyu Ruku akasema aje ati deputy president hawa wazee walikuwa wanataka hii barabara sijui ya wapi ya wapi ijengwe.
Ile barabara ya Gikuiari, hawa wazee wanaomba uone kama hiyo barabara itawekwa lami mwaka huu.
Imagine kama akimkelelesha ati juu ya kumake hiyo comment, ati yeye badala atetee serikali ako hapo akichochea wananchi.
Rais amekubahatisha, wazee wamekubariki, alafu wewe ndio unakuja kuchochea wananchi hapa na ile mambo bado kutendeka, badala ya urudi Nairobi usukume rais na deputy rais na cabinet ministers wenzako ifanyike, unakuja kuchochea wananchi hapa na kuleta chuki na kuleta uchochezi na kulalamika kama mwananchi wa kawaida.
Yaani unasomea mwanaume mwingine mbele ya watu kwa sababu ya kumake. Mimi sikuona hiyo comment ikiwa mbaya. Si wazee wanataka barabara ijengwe, na chochea wapi wananchi? Ati badala ufuate rais Nairobi. Sorry. Badala ufuate rais Nairobi, msukume, unakuja hapa kuchochea wananchi. Must go. 2027 tuko na nyinyi ndani ya debe.
Hii chai ni moto before ipoe. So jana Mfalme Belshazzar aliulizwa tu swali na Finland media personnel. Akamuuliza kuhusiana na abductions za last year during finance bill mwezi wa 6 huko. You know what he answered?
No, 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 no.
Kasongo yeye Mombali nanga.
Amesema ame make sure kila mtu mwenye aliabductiwa asharejea kwa familia yao, na kama uko hapo unasema hajarudi, we ni muongo.
Now, if you claim to have a family member who was abducted in relation to the 2024 anti-finance bill protests, and you claim that they are still missing, you are a liar.
All the people who disappeared have, or who were abducted in what you said, all of them have been brought back to their families and to their homes.
That's from mtukufu Mfalme Belshazzar mwenyewe.
God have mercy upon us.
Sasa unajua kitu inanishangaza ni ati time watu walikuwa wanaabductiwa, polisi walisema si hao. Belshazzar mwenyewe akasema ati hajui au ni kina nani wana abduct wa Kenya. Mpaka Kenyans wakafika ile point ya kusema tukiona mtu anaabductiwa tunaingilia kati juu si polisi na sio DCI. Sasa ni nani? Na amefikia nini akasema hivyo? Hey. Yaani mimi tu kuamini huyu Belshazzar ni kama tu venye nimewaambia hapo.
Heri tu nilaaniwe nisiwahi jaribu kumwamini. Belishaza.
Kwa nini?
Sasa ukimwamini kwa hii video, hii next video amekumwaga. Kwanza anakumwaga ndani. Hapa, wewe, hiyo mimi no.